Popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana kwenye social site, mahali pekee ambapo tunatazama yale yote yaliyojiri katika mitandao ya kijamii ya Fountain Gate Academy. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Karibu sana. Yes, bila shaka ni Jumapili tulivu ambayo imekuwa na hekaheka zake toka asubuhi, na wakati huu bila shaka upo katika nafasi nzuri kufahamu yale yote yaliyojiri katika mitandao ya kijamii ya Fountain Gate Academy kupitia social site. Basi bila kupoteza muda tuanze kutazama yale ambayo yameshika kasi kwelikweli katika mitandao ya kijamii ya Fountain Gate Academy. Tuanze katika ukurasa mama wa FGA TV katika ukurasa wake wa Instagram. Huko juma lililopita lilichapisha chapisho lililoonyesha kwamba klabu ya Yanga inapaswa kupambana ili kuweza kuifikia Simba kwa jumla ya alama 14 katika michuano ya CAF. Bila shaka ni chapisho ambalo lilikuwa limevuta hisia za watu wengi kwelikweli. Hata ukilitazama hapo unaweza kuona kulikuwa na likes takriban 1400, lakini pia comment zaidi ya 300, watu wakitiririka na kuongea mambo mengi sana katika chapisho hilo. Bila shaka mimi nitakupitisha kwenye comment mbili tatu, zingine unaweza kwenda kuzisoma. Watu 300 wote tukizipitia hapa, bila shaka muda utakuwa hautoshi. Tunaye hapa kaimu mwenye mkuu, yeye anasema kwamba wakati huo Simba hatoshiriki CAF competition kwa miaka 10, huku akiweka emoji za kucheka cheka, akimaanisha ya kwamba ili Yanga aweze kuifikia Simba katika alama hizo 14, basi Simba anapaswa asishiriki michuano hiyo kwa miaka 10 ili iwe rahisi kwa Yanga kuweza kufikia alama hizo 14. Lakini yuko Jafet P hapa Masota, yeye anasema kwamba hizo 14 hachezi na Singida au Dodoma bro, na hizo alama sio tatu kwa kila mechi, kazi bado ipo na zitaongezeka. Bila shaka huyu ukimsikia tu namna ambavyo amecomment unajua huyu ni shabiki wa timu gani, wewe unaweza kusema hapo. Lakini tunaye Mgagi hapa Kokoko, yeye amesema kwamba hizo 14 sasa mpaka 2032, msimu huu wasipokuwa makini hata makundi hawafiki. Bila shaka ni mshabiki wa Simba huyu akijaribu kuambia Young Africans kwamba safari ya kufikia alama 14, hilo gap kati yao na Simba katika michuano ile ya CAF bado ni ndefu kweli kweli, na akiwaambia pengine mpaka mwaka 2032, na asipokuwa makini katika msimu huu basi huenda hata makundi hawatafika. Hayo ni maoni ya watu katika chapisho la kwanza kupitia social site FGA TV. Bila shaka umeweza kufahamu namna gani chapisho hilo lilivuta hisia za watu mbalimbali. Yes, tukitoka kutazama chapisho la FGA TV, basi twende tukatazame katika ukurasa mwingine. Moja kwa moja katika ukurasa wa Instagram wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma iliyopo Mlima C maeneo ya Upale Dodoma. Katika ukurasa wa Instagram wiki iliyopita walichapisha picha ya binti mdogo ambaye amekuwa akifanya vyema katika tasnia ya utangazaji, akitangaza katika kipindi cha School Quiz cha FGA TV, anaitwa Mwantumu Ali Omari. Binti huyo amekuwa kivutio kikubwa sana akifanya kazi nzuri kweli kweli, na katika juma lililopita alichapisha chapisho la kuonyesha yale ambayo amekuwa akiyafanya nje ya masomo darasani. Bila shaka kama ilivyo pia hata hivyo chapisho hilo halikupita hivyo hivyo. Yapo maoni ya watu ambayo yalionyesha kuvutiwa na kasi ya Fountain Gate Academy kwenye kukuza vipaji vya watoto mbalimbali. Acha nikupitishe katika maoni mawili matatu ambayo yalikuwa yamepatikana katika chapisho hilo ili uweze kufahamu nini ambacho baadhi ya watu walichapisha. Huyu anaitwa Zasaha, yeye alituma maoni yake kupitia ukurasa huu, alisema kwamba her voice, vile anavyoongea kwa mapozi na haraka, ala amjalie akuze kipaji chake zaidi na zaidi. Love you baby Mwantumu. Bila shaka miongoni mwa watu ambao wameguswa na kipaji kikubwa kwelikweli cha mwanafunzi huyu wa darasa la 5 katika shule ya awali na msingi ya Fountain Dodoma. Yes, lakini pia tunaye mwingine huyu Hadija anasema kwamba Mwenyezi Mungu amuongoze katika kukuza kipaji chake. Bila shaka unaweza kuona namna ambavyo watu mbalimbali wanaguswa na zile jitihada za shule za Fountain Gate katika kukuza vipaji vya watoto kupitia maeneo mbalimbali. Hayo ndio ambayo yalikuwa yamejiri pia katika ukurasa wa shule ya awali na msingi ya Fountain Dodoma. Bila shaka utakuwa umeenjoy pia. Yes. Yes, na katika shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy Tabata iliyopo jijini Dar es Salaam, juma lililopita pia tulishuhudia moja ya picha ambazo zilikuwa na mvuto mkubwa, ni picha ikionyesha watoto wakiwa katika michezo mbalimbali, ile michezo ya watoto shuleni hapo. Bila shaka ni jitihada hizo za kuhakikisha kwamba watoto wanajisikia vizuri katika maeneo ya shule na wanapata nafasi pia kushiriki Michezo mbalimbali. Bana, miongoni mwa matukio au comment ambayo ilivutia sana maoni ya miongoni mwa watu ambao walichapisha maoni yao katika ukurasa huo wa Instagram, yeye alijaribu kutoa yale ya moyoni, na bila shaka mimi niko na sababu ya kukuwekea hapa maoni yake. Huyu anaitwa KD ambaye alichapisha maoni yake akisema kwamba hatuoni picha za wadogo. Bila shaka ni unaweza kuona ni mtu ambaye anafuatilia kwa karibu kurasa zile za shule za Fountain Gate Academy pale Tabata, na aliguswa na kuona mbona hatuoni picha za wadogo. Bila shaka inakupa taswira kwamba watu pia wanafuatilia kwa karibu kurasa hizi za shule za Fountain Gate Academy. Lakini pia tafsiri nyingine ni kwamba kuna mazoea mazuri ambayo shule ya Fountain Gate Academy Tabata imeyajenga dhidi ya wateja wake, sasa kuwapa huduma ambayo inastahili. Pale ambapo inakosekana kidogo, basi watu wanakumbusha ili kuona kama wanaweza kupata huduma hiyo iliyokuwa bora zaidi. Hata pia unaona nafasi ya kumfanya mwanao akafurahi na watoto wenzake kupitia michezo mbalimbali hapa shuleni Fountain Gate Academy Tabata jijini Dar es Salaam. Tukitoka hapo jijini Dar es Salaam na sasa tusafiri mpaka pale Mwanza katika shule ya sekondari Fountain Gate Mwanza iliyopo pale maeneo ya Misungwi. Hapo bwana, tulishuhudia chapisho moja ambalo lilikuwa na mvuto pia kwa watu. Chapisho hilo lilionyesha wanafunzi wa shule hiyo walitoka nje, kwa maana out, walikwenda kutembelea katika mabanda ya Nane Nane. Siku ya Nane Nane walikwenda kutembelea katika maeneo mbalimbali ili kujifunza pia vitu nje ya shule yao. Bila shaka pia ni utamaduni ambao umekuwa ukitumika na shule za Fountain Gate kuhakikisha wanafunzi wake wanajifunza vitu nje ya shule kwa kuwapeleka katika maeneo mbalimbali. Chapisho hilo pia nao lilikuwa na mvuto kiasi chake, kiasi ya kwamba watu pia walitoa maoni mbalimbali katika chapisho hilo. Nipo hapa pia kukupitisha. Kama unavyofahamu, mimi siwezi kukuacha hapa bila kukupitisha katika maoni baadhi ya chapisho hilo ambalo limekuwa na mvuto pia katika juma lililopita. Miongoni mwa maoni ambayo yalitolewa, huyu anaitwa Sara Musa. Yeye anasema kwamba watoto wa Fountain Gate Mwanza mmependeza sana na mnaonekana shule yenu inazingatia sana elimu pamoja na michezo. Kiukweli mnavutia wengi sana. Hongereni sana. Of course, huyu ni miongoni mwa mzazi ambaye anajaribu kuona watoto wamependeza. Kuna mzazi ambaye anapenda kuona mwanaye amekaa kaa tu vile ambavyo havutii. Kila mzazi anapenda mtoto wake pia avutie. Huyu ni Sana, yeye alisema Fountain Gate Mwanza hakuna primary school. Nina kijana ana kipaji cha soka yuko darasa la 3 na sasa naweza kusaidikaje? Bila shaka hili ni swali ambalo aliuliza kujua, kujaribu kuona kama Fountain Gate Mwanza kuna shule ya awali na msingi. Mwanza hakuna shule ya awali na msingi, na bila shaka atakuwa amepata usaidizi. Kama hajapata usaidizi, bila shaka FGTV pia itafanya jitihada za kumfikia mtu huyu ili apate usaidizi, alete mwanaye mdogo wa darasa la 3 mwenye kipaji cha soka katika shule za Fountain Gate Academy. Shule za awali zinapatikana mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Manyara na pamoja na Dodoma. Huko zinapatikana shule za awali na msingi. Bila shaka hujapotea, upo karibu tu katika na uzuri kwamba hizi shule hata kama ni mkazi wa Mwanza, shule hizi pia zina bweni. Kwa hiyo hata kama ni Mwanza unaweza kumleta mtoto wako Dodoma. Usio una miss. Ukimiss unakuja kwenye visit, unakuja kumtembelea. Bila shaka haya ni kutoka Mwanza. Bila shaka tuhame hapo tuende sasa katika ukurasa wa shule nyingine. Yes, nami nimeona nisikuchoshe sana, tumalize katika chapisho la mwisho katika mtandao wa Fountain Gate Sports Academy, mtandao ambao pia unachapisha matokeo mbalimbali ya kimichezo ya Fountain Gate Sports Academy. Katika ukurasa wa juma uliopita tulishuhudia miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinavutia, ilionekana video moja hivi ya kocha ambaye anafundisha mpira, alikuwa na watoto wadogo kweli kweli ambao walikuwa wanafurahia. Kwa sekunde chache, hebu itizame hiyo video hapo, alafu tarajia tupite katika maoni ya baadhi ya watu. Yes, bila shaka umeiona hiyo video, watoto wamekuwa na upendo mkubwa sana na mchezo wa mpira wa miguu, na bila shaka hata wewe pia unavutiwa pia kuona mwanao akiwa na upendo pia na mchezo wa mpira wa miguu. Kilichonifurahisha ni mwalimu namna ambavyo alikuwa na vibe vile na watoto wamekuwa wakikopi na kumzoea. Hii ni program ya Kids Soccer ambayo inafanyika kila Jumamosi na Jumapili katika shule zote za Fountain Gate Tanzania, popote pale ulipo, iwe ni Mwanza, iwe ni Manyara, Dodoma, Morogoro au Dar es Salaam. Uliza tu Kids Soccer, unapewa utaratibu na mwanao anapata furaha kama hivyo. Kama ilivyo desturi ya watu kwenye kitu kizuri, basi kila mtu atapita kwenye kutoa maoni yake. Tunaye mtu mmoja ambaye yeye aliandika maoni yake, huyu anaitwa Ndiona Kaziu Agasti. Yeye aliandika maoni yake, alisema kwamba hongereni, vipi program za vijana wakubwa kuanzia miaka 11 mpaka 19 kwa kulala maeneo maalum Au hamna, au kuna utaratibu gani juu ya hayo, hao hasa wanaotoka mikoani? Kwa hiyo namna ambavyo analika ndiona ajaribu kuona kama anaweza kupata nafasi kwa vijana kuanzia umri wa miaka 11 mpaka miaka 19. Kwa kukumbusha tu Fountain Gate Sports Academy wana program zile ambazo ni Girls program kwa wasichana, lakini pia wana Youth program pia kwa wavulana. Lakini pia kuna football school pale Mwanza ambapo unaweza kwenda pia kuweza kuona kama mwanao anaweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki. Yote hayo unayapata katika maeneo hayo. Kama hujapata usaidizi bado, basi FGTV tuko hapa kukusaidia kwamba kuhakikisha kwamba unapata usaidizi. Na hilo ilikuwa ni chapisho kutoka katika ukurasa wa Fountain Gate Sports Academy. Ndio chapisho ambalo limetufungia social site FGTV katika siku hii ya leo.